FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Sherehe za kupana ada za uzeeni kwa wanamemba waliojiunga na shirika la CNSS kipindi cha ujana wao zimeendeshwa siku ya Ijumaa tariki 19 mwezi wa 4 mwaka 2024 kwenye ofisi ya shirika hilo mjini Baraka. Ada hizo ni za awamu ya kwanza mwaka huu. Kwa mujibu wa wale waliofaidi ada hizo, wametaja kufurahishwa kwani zimekuja kwa muda mwafaka na kuomba wengine kujiunga kwenye CNSS bila mashaka yoyote.
Naitwa Kalumbulumbu Juma wa Juma. Ndio nimekuja hapa ku CNSS kuchukua ile amana ya baada ya watu kustaafu. Kwa kweli sikuwa nategemea kama Kongo kunaweza kuwa mambo kama haya, baada ya mtu kustaafu alafu anapata pesa zake bila matatizo, bila msukosuko wowote. Kwa kweli hili ni jambo la ajabu na tumeshukuru CNSS iendelee kuwa hivi na wengine watakaostaafu nyuma yetu au waje kujiunga na CNSS. Mimi kwa kweli nawashauri kabisa. Mimi nilikuwa miongoni ya hao watu wenye kufanya upinzani. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekataa, sitaki, lakini kwa kweli nimeona nilikuwa nimekosea, na napendelea wengine wote wasijaribu hata kusita. Kweli CNSS ni kitu ya muhimu sana, ni jambo la muhimu, linasaidia kwa sisi wazee wenye wastaafu, ina hautakosa nani dagaa za watoto ama wewe mwenyewe kitu fulani kinaweza kukufurahisha, unapita kinakusaidia kwa magumu yote unaweza kuwa umepata kwa ajili ya CNSS. Hakuna masito ya pesa, pesa zinakuja kama kawaida ilivyoandikiwa, hivyo zimeandikwa na ndio hivyo hivyo unapata, wala hakuna kusema eti leo nimekosa change kubaki hizi. Hapana, zote wanakuhesabia.
Ano nachwao ulumbaka lwichwe ndabone wiengo. Faida ache ya lwa lufalanga lula lwa mwenda leta lwa mondongela ashi mombotolela iya ne faida ya mulwe ache lumbaka nabele nibo ni mwenda chose chose lunusu kwete akina ato, lakini lumbaka leta londongela lumucho enda bula buchichi buchichi ete byapangili bo wikile buyinga bule manga buyinga unasanga omuntu ali nabunu buyinga bule bino unga na bwake buyinga bwake wake mshinga ake yake. Alors bibe byachelela peut-être eyo CNSS ibe na ba mobilisateur bo mango ya misenge amango mobiliser batu peut-être bani yungwa shauku ya buyichwa bachu itai lumbaka mbange bala ba osema binti bo chidi ao nije chibalo tumi ao chile chieleo tachikyo chiminya madokima batu ba ili banayolonda na baende ba complete bibe nabo ba mango ba bwa engo mbala bashi afe, lakini mbala basa afe ba bike bya basucha bo wenyewe.
Upande wake mkuu kiongozi wa CNSS tawi la Fizi Bwana Akilimali Selemani Celestin ameanza kwanza kuonyesha lengo la sherehe hiyo na kuongeza kuwa milango bado ipo wazi kwa wale wote ambao bado kujiunga, kwani misaada ni nyingi katika shirika lao na inakosa wale wa kuifaidi.
Kwa majina naitwa Akilimali Selemani Celestin, inakuwa kiongozi wa kitengo cha Caisse Nationale de Sécurité Sociale au CNSS antene ya Fizi Baraka. Kama kawaida yetu watu wamekusanyika kwa siku ya leo ni wazee wale ambao tunaita wapensionnaire na warentier. Wazee walikusanyika kwa wingi hapa, walikuja kubeba haki yao au pesa yao ambayo tunaita pension ya kipindi cha kwanza cha kwa 2024. Hii ni kipindi chao cha kwanza, walikuja kubeba pesa zao za pension. Ile inakuwa ni wimbo yetu ya kila siku kabisa. Tunasema wakati wazee wanakuja hapa kupokea pesa zao, sio kila mzee anaweza jiruhusu kuja kuchukua pesa. Ni wazee ambao walitia akiba yao kwenye CNSS walipokuwa wangali bado vijana, walipokuwa wangali na nguvu za kutumika, walifanya ile mambo ambayo CNSS inakuwa inashurutisha, yaani walitumikia kampuni Ambazo zilikuwa zinaorozeshwa kwenye CNSS, ile ambayo tunaita affiliation de l'employeur. Kisha kutumikia kampuni hizo, wao wenyewe wafanyakazi waliorozeshwa kwenye CNSS, ile ambayo tunaita immatriculation des travailleurs. Kipindi cha tatu au condition ya tatu ni ile kampuni zao na wao wenyewe walikuwa wakijitilia michango yao kwenye CNSS, ile ambayo tunaita versement de cotisation. Yaani walitimiza affiliation de l'employeur, immatriculation des travailleurs, versement de cotisation. Walipokuwa wangali nguvu, walipokuwa wangali natumika, walipokuwa wangali bado vijana, ni mambo matatu ambao walitimiza yale. Kisha kutimiza yale mambo sasa, katika uzee wao wanastahili kuanza kupata droit zao zile ambazo tunaita pension. Na kabla hawajafikia kwenye pension, walipokuwa bado wangali natumika, walipata misaada ingine, na kuna kwa misaada wakati unapotumika na kuna kwa misaada wakati unapostaafu kwenye CNSS. Watu ambao wangali bado na mashaka, tunawaeleza kwamba walikuwa na mashaka mengi wakati tulipokuwa tukisema maneno tu, maneno maneno, lakini tulipoanza kutenda sioni tena raison ya wao kuwa na mashaka, sababu mambo tuliyoyanena katika maneno mbalimbali tunayatimiza katika vitendo. Tunaposema mtu akifanya hiki atapokea pesa fulani, mtu atawaza labda ni mzaha, lakini anapoanza kupokea pesa zile, sherti anapaswa kuwa na imani ya kwamba mambo ambayo tunasema ni ya uhakika. Tunahakikishia watu ya kwamba mambo tunayoyasema sio maneno tu, yanasindikizwa na vitendo. Sawa vile mchana wa leo wazee walikuja kubeba pesa zao, sio maneno, lakini waligusa pesa. Ninadhani ulikuwa na muda wa kuongea nao, ndugu mtangazaji, ulijionea binafsi. Ndio maana tunaanza ambia watu waache kusita, waache kujiuliza uliza. CNSS anakuwa miaka ya kutoshelea. Depuis 2016 tulianza kazi hapa, tulikamata muda mrefu kweli wa kuongea sana na watu walikuwa na mashaka, lakini tulipoanza kutenda hadi kwa siku za leo misaada ni ya kila aina. Leo ni wazee walifika, lakini utajua kwamba kwa juma iliyopita wazazi pia walikuja kubeba pesa za watoto wao hapa ambao tunaita allocation familiale. Kwa mwezi uliopita wengine wajawazito walikuja kubeba pesa zao za wajawazito. Kuna wale ambao walikuwa kubeba pesa zao za wazazi, sababu hapa misaada ni mvua. Kunakuwa aina nyingi za misaada, lakini kwa siku ya leo tulikuwa tunaalika wazee wa pensionnaire na wa rentier ambao walikuja kubeba pesa zao za uzee, ile ambayo tunaita pension. Kwa mwaka wazee wetu wanapokea mara 4, kisha miezi 3 wanapokea. Yaani pesa ambao wazee wetu wamepokea kwa siku ya leo ni kiwango cha kwanza ile ambayo tunaita premier trimestre 2024. Yaani katika miezi 3 tena itakayofuata watakuja tena. Ili tufikie mwezi wa 12 wazee wetu wanapaswa pokea mara 4 kwenye kitengo cha CNSS. Na ile wanaijua kabisa ni kila mara hazichelewake, zile zao zinakuja kama kawaida. Population ya vile ya Baraka na ya territoire ya Fizi kwa jumla wajua kwamba kitengo cha Caisse Nationale de Sécurité Sociale au CNSS kinakuwa mbavuni mwao. Kinaalika wale watu wote wenye kuwa na makampuni, mashirika, makazi mbalimbali waje waorozeshe zile kazi zao. Wanapoorozesha kazi, kiwango cha pili waje waorozeshe wafanyakazi wao, na cha tatu wakuje kutia maversement de cotisation. Wakishamaliza zile shurti, sisi CNSS tunawaomba tu ile ambayo tunasema composition familiale, tunamuuliza hesabu ya watoto wake, anaoa, anaishi namna gani, ili tujue watu gani ambao tutaendelea kupatia misaada, sababu kwetu kunakuwa misaada ya wakati unapotumika, kunakuwa misaada ya wakati unapostaafu. Yaani tunaalika population yote ya vile ya Baraka na territoire de Fizi ambayo ni eneo tunaangalia kwa kitengo cha CNSS, waje kwenye CNSS na watapata misaada nyingi sana, sababu sisi kazi yetu utasikia kesho kesho yake tena, ndugu mtangazaji, tutakuita tena tunakuambia leo tutapokeza watoto. Siku nyingine hatutachoka, tutakuita tena tunakuambia leo tutapokeza wamama. Kuna kwa siku zingine tutakuita tunakuambia leo tutapokeza wazee. Kutakuwa hata siku moja ambayo tutakuita tunakuambia leo tutapokeza watu ambao walipata hasara katika kazi. Hapa kunakuwa misaada ya aina nyingi, hata hasara ambayo watu wanapata katika kazi, ma accident de travail na ma maladie professionnelle, yote ile tuna prendre hayo en charge. Kama ni magonjwa tunatunzisha, kama ni ajali tunatunzisha, na inakuwa pia na misaada mbalimbali ambayo inaendelea kuambatana na ile.
Alipoulizwa ni watu gani hasa ambao wanakaribishwa kwenye ofisi yao ili kujiorozesha kwa ajili ya kufaidi misaada hiyo, Selemani Celestin amesema yafuatayo.
Hii sheria inakuwa na ile tunaita champ d'application, yaani kunakuwa wahusika, kunakuwa walengwa. Caisse Nationale de Sécurité Sociale inalenga watu wote wa privé na para-étatique, privé na para-étatique ambao hawana ingine régime particulier. Sisi CNSS hapa hatuhusiki na wafanyakazi wa serikali wanaopata mishahara ya serikali. Tunaposema wafanyakazi wa serikali, watu watajiuliza wasawa vile fonction publique, watu wote wa fonction publique wanakuwa na kitengo chao, lakini wale wote wa para-étatique na secteur privé wanahusika kabisa na hiki kitengo cha CNSS. Sio kila mtu, hapana. Kama vile askari anapokea mshahara wa leta ya Kongo hawezi kufika hapa kwetu, kama vile polisi, kama vile mganga, kama vile mwalimu ambao wanapokea mshahara wa serikali wana kitengo kingine cha sécurité sociale, ila sio CNSS. Kunakuwa service ile ambayo serikali tena iliunda ambayo inaitwa SENSAP, ni CNSS ya watu wa serikali, ile ni SENSAP. Lakini sisi CNSS tunahusika na wale wa privé na para-étatique ambao wiko défini katika champ d'application ya sheria hii, kama vile ma ONG, ma dispensaire privé, hata ukuwe na quincaillerie yako, hata ukuwe na salon de coiffure, sawa vile ma OGEFREM, ma INPP, CNSS, zile ni organisation, ni maservice ambao iko mu champ d'application ya régime général ya sécurité sociale.
Tukumbushe kuwa harakati zingine za kupana ada hizo zitaendelea hivi karibuni. Bato Wilankasa Placide, Fizi News 24.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.